Yo, what's up TZ? Hapa ni Kibano ya Clouds Plus TV. Mi naitwa Anania Junior. Kubwa tu zaidi Kibano inakuwa kinakujia kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2 kamili. Ni takriban nusu saa tu kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Kwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuelezana machache na watu maarufu mbalimbali ambao wapo katika tasnia ya muziki, ikiwa mpira, yani ambao watoto ambao wapo katika tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Anania Junior, lakini pia unaweza kunifollow hapa kwenye Instagram kwa kuandika Anania_Junior kutoka hapa Clouds Plus TV. Na leo hii unajua tutakuwa na nani kwenye Kibano? Leo hii tutakuwa na moja kati ya wanamuziki machachari kabisa wanaofanya vizuri kabisa katika ramani ya muziki wa Tanzania, yani muziki wa Bongo Flava. Namzungumzia Barnaba Classic, ndio tutakuwa naye leo hii hapa kwenye Kibano. Nataka tuzungumze mengi sana kuhusiana na muziki wake, maisha yake. Barnaba nao sasa hivi anamiliki lebo yake ambayo inajulikana kwa jina la High Table Sound, lakini pia Barnaba yeye pia anamiliki wasanii pale High Table. Kuna Mula, kuna Zidi, kuna Nasbam, kuna Jojo, ana wasanii wengi sana. Nataka tuone ni wale wasanii mbona mpaka leo bado hawajatoka. Vipi Barnaba anakwama wapi? Tutajoin naye muda mfupi tu ujao hapa hapa kupitia Kibano ya Clouds Plus TV. Mimi naitwa Anania Junior. Kubwa tu zaidi tuendelee kuungana, ni 2 kamili ni hadi 2:30. Ni takriban nusu saa tu kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Huwa tunajuzana machache na kufahamishana yale ambayo yaliyo mengi kupitia hapa Clouds Plus TV. Tu enjoy na Kibano. Naona wengi sana ambao muko hapo karibuni kupitia Kibano hii ya Clouds Plus TV. Na kuona JSJ mama yangu. Leo niko mwenyewe fundi mtaalam kabisa hapa kwa ajili ya kukueleza tu kile ambacho kinachoendelea kwenye ramani ya muziki wa Tanzania, lakini pia tutakuwa pia tutazungumzia vitu vinavyoendelea kule international. Tukizungumzia international tutazungumzia kule duniani, huko worldwide tunaona watu kama kina Justin Bieber, akina Jay-Z, akina Kanye West wamekuwa ni watu ambao wamekuwa na comeback kubwa sana, ambao hata leo hii Jay-Z ama Kanye West akipita mtaani watu wamekuwa wengi sana. Wanamfuata Jay-Z, wanahitaji sign, wanahitaji vitabu vya Jay-Z, wanahitaji vitu vingi sana. Tuone na Tanzania lini sisi tutafika huko, kwa sababu sio tu inafanyika kwa baadhi ya wasanii wachache. Very soon tutakuwa na Barnaba Classic. Nadhani tuko imara kama mnara. Inakuwa ni 59 99 95. Hiyo hapo live kabisa. Tuendelee kuwa pamoja hapa kwenye Kibano ya Clouds Plus TV. Niite Anania Junior, Anania JR. Nitakuwa leo hii na Barnaba Classic, moja kati ya wanamuziki ambao wanaofanya vizuri. Kubwa tu mimi nahitaji kutoka kwenu pia nyinyi ambao wadau mko hapa sasa hivi online, unaweza kutuma comment yako hapo chini, utaniambia kitu gani ambacho unahitaji kumuuliza Barnaba na tutazisoma hapo pa live kabisa kupitia Kibano, na Barnaba Classic atakuwa anajibu hizo comment zenu zote. Kubwa tu zaidi niendelee kukusihi wewe mtazamaji ama mdau ambaye unatufuatilia, basi kama hujui kuna mchongo mmoja nahitaji kukupa, unaitwa Magna. Unaweza kuchukua simu yako hapo ukaandika www.magna.tv. Ukidownload Magna unakuwa ukiingia pale utapata kuona vitu vyetu vingi sana ambavyo Hanifu Savimbi. Yeah. Nadhani Barnaba ameshakuwa hewani, but yeah, yuko active hapa. Tunamrequest Barnaba, tutakuwa naye basi. Mnyama mkali wa IZ, ukifanya ile jambo letu kama nilivyokueleza my brother, utakuwa umetisha sana kwa ajili ya kujiandaa na vile vitu vingine mubashara kabisa. Savimbi my brother, mama yangu. Let me tell you one thing, ambacho kitu ambacho watu wengi tena hakijui kutokana na music industry. Anasema official, okay, Kobe Boy anasema muulize Barnaba mbona sasa hivi amepoa. Okay, sawa, nitamfikishia hilo Barnaba. Aha, anaitwa Rechko Osaka. Okay.
Idi, okay. Dakika chache tuzijazo tutakuwa na Barnaba Classic hapa live kabisa kupitia Instagram page yetu hii hapa. Yeah, baba. Tuna mengi sana ambayo leo tunahitaji kujuzana kuhusiana na ramani ya muziki wa Tanzania, vile ambavyo akina Barnaba walipoweza kutoa. Yeah. Mopao ni moja kati ya wanamuziki ambao wana comeback nzuri sana. Kwanza ni he is a very good singer, vocalist, creative, lakini pia ni kijana ambaye amekuwa akijituma sana kwenye jukwaa. Lakini pia Barnaba anasifika kwa utunzi mzuri wa nyimbo mbalimbali. Jewe ushawahi kubembelezwa kwa vitendo? Nadhani mnakumbuka hizo ni kati ya ngoma kali kabisa ambazo Barnaba alizifanya kitambo hicho, na still hadi now bado zimekuwa zinaendelea kuishi. Kwa nini zimekuwa zinaendelea kuishi? Kwa sababu ni Barnaba alizingatia melody kali, alizingatia pia mashairi, lakini pia alizingatia ujumbe kwa watu ambao ana deal nao kwa wakati huu hapo. Yeah. Hii hapa ni Kibano ya Clouds Plus TV. Tuwe muda mchache ujao tu. Yes, Barnaba Classic. Ladies and gentlemen. Yeah. Namkaribisha kwenu mnyama mkali huyu hapo. Anaitwa Barnaba Classic. Tuko naye hapo. Hey, Mopao.
What's up, what's up, what's up? How you doing? How you doing? How you doing? Are you great?
Yeah, you good bro?
Very nice, very nice, very nice, very catch up, very catch up, very energy, very energy. Ni yeye Anania.
Wewe Barnaba Classic naona dread kama Lil Wayne.
Is in the building. Msanii wa kwanza tajiri Tanzania mwenye nywele thamani yake ya dhahabu au vipande vya Laiza. Ndio mimi hapa classic.
Mama yangu Barnaba Classic.
Weka mbali na watoto wanaolialia hao. Sijatia nia mimi afu na maisha mazuri.
Hatari sana. Mzee wangu vipi? Mbona hatujakuona kwenye kutia nia?
Great, great. E bana, mimi unajua watu ambao wana pesa zao na maisha yao wameamua kujitenga, wameridhika kama Mheshimiwa Magufuli alivyosema, watitii ni nia ovyo. Nishatia nia kwa mke wangu inatosha.
Yeah, sure. Lakini unazungumziaje hili Barnaba? Tumeona wasanii wengi sana wa Tanzania, watu wengi sana maarufu wamejitokeza katia nia za nafasi mbalimbali. Wewe unalizungumziaje ukiwa ni mmoja kati ya mwanamuziki mkongwe giant?
What I believe, I mean, my music is the best. So siumbishi na vitu vinavyokuja kwa mpito.
Yeah, sure.
Campaign, siasa ni vitu vya muda, lakini uongozi ni vitu vya kudumu.
Yeah, sure.
Watu wanachanganya siasa na campaign na uongozi.
Yeah.
Yaani uongozi na siasa ni vitu vinavyoshabiana, lakini uongozi na siasa, uongozi ni kitu ambacho kinajitegemea na kinabakigi privacy license, sio kitu cha kuchanganya changanywa.
Yeah, sure.
Lakini watu wanataka kujua pia kuongoza, uongozi ni vitu vya karama, sio vya kukurupuka. Kuna watu wamebarikiwa uongozi na kuna kuwa tayari kwa kiongozi. Lakini hata kwenye music industry, kwenye career yangu ya muziki, mimi ni kiongozi kwenye wanamuziki wazuri Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sijai kuyumbishwa kwenye maamuzi yangu kwa kile ninachokipenda.
Yeah.
Sijahisi kama nahitaji kitu cha pili bado. Nadhani nina muda wa kuutumikia muziki. Muziki unanidai.
Barnaba, wewe ni unapomzungumzia Barnaba unamzungumzia mmoja kati ya wanamuziki ambao wana sauti nzuri kabisa. Tumeona wasanii wengi sana wamejitokeza kufanya kampeni.
Ndio.
Kampeni si jambo la lazima, ila ni jambo la kujitolea. Lakini kwa sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wanaamini wanapofanya kampeni lazima wapate kitu fulani kutoka labda kwa yule kiongozi wa chama fulani ambaye anayegombania. Kwa Barnaba hili liko vipi?
Kwa Barnaba liko tofauti, liko tofauti wa kuongoza wananchi wangu wa Tanzania na wale walionichagua kwenye kuamini kuwaletea maendeleo. And then kitu kingine niwahi kufundishwa, kuridhika kwenye nafasi tofauti.
Okay.
Sio lazima aseme rais tu, hata kwenye vitabu vya dini vinasema ridhika na ulichonacho, ridhika na position yako. So now I'm really fine, thank God for everything. I think I'm really okay. And nina deni kubwa kwenye industry na ile karama ambayo Mwenyezi Mungu amenipa kuliko kurupukia vitu vingine.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo sijawahi kuyumbishwa bado wala kuhisi kutafuta kitu kwa sababu ya kitu. And then pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko okay.
Siku hazifanani, ups and downs zinatokea, maisha yanaanguka, unanyanyuka, unaanguka, ndio kawaida, ndio changamoto. But I'm really fine and I'm really okay kikweli, to be honestly.
Bwana, mimi napenda sana hivyo unavyozichezea chezea rasta zako. Na mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe bwana, niwe na rasta mimi ninazochezea chezea kama hivyo mzee.
Ulikuwa nazo sema ulivyotoka Zanzibar tu kuja Dar ukakata, nasikia.
Anyway, Barnaba, leo hii watu wanasema hakuna mafanikio ya mwanaume bila mwanamke nyuma yake.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mwanamke gani ambaye amekupatia mafanikio?
Mamangu mzazi kunizaa kuniletea duniani. So one of the girl, she's a beautiful, she's an angel. I can't compare to anyone.
Okay.
Hamna mtu anafanana naye kwenye ulimwengu wala isitokea, na alishalala mbele ya ardhi, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Rest in peace, mom.
So she's the best on the best in this world. Whatever. Lakini wanawake wote mimi naamini wanaweza kuleta maendeleo.
Sure. Yeah. Yeah. Barnaba ni mmoja kati ya wasanii ambao wana comeback nzuri sana. By the way, kama network kama imekuwa hivi ina yumba yumba, lakini bado tuko na Barnaba Classic. Kipindi hewani ni Kibano kutoka 2 kamili hadi 2:30. Ni takriban nusu saa tu huwa tuko hapa kwa ajili ya kujuzana mengi na machache ambayo yanahitaji kufafanuliwa zaidi ili wewe uendelee kuyafafanua, ili wewe uendelee kuyaelewa zaidi. By the way, kama Barnaba network yake hivi imekuwa inasuasua, but tutarudi tena hewani. Kuna mtu anasema okay, sawa, okay, nimekuelewa. Anasema mama mzazi safi sana, anasema hello, are you okay? Hapa sisi tuko poa sana. Anasema Barnaba boy, anaitwa Aisha, anaitwa Lizzy Becker. Anasema hiyo kweli mama ni mama. Ya mama ni mama, kwa sababu sisi bila mama zetu tusingekuwepo katika hii dunia. Mama ni watu ambao tunahitaji kuwathamini na kuwaheshimu sana, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kumpenda na kumheshimu mama yako aliyekuzaa. Kwa sababu hata ukiangalia katika vitabu vya dini tunaambiwa, kwa sababu sisi Waislamu wanasema tahta akdabi ummaati, hakika pepo ziko chini ya nyayo za wazee wa kike. Yo, Barnaba Classic amerudi tena. Huyu hapa tuna join naye mzee. Aha. Yeah, tuna join naye tena kwa mara nyingine tena. Kipindi hewani kinaitwa Kibano. Muulize Hussein Machozi, anaelewa hili jambo. Barnaba Classic.
Yes, Zindi Beauty once again.
Ya, naona network kama inasuasua hivi. Nataka niseme ndugu yangu, vipi?
Sorry for Congo.
Uko maji moto nini huko?
Unajua hii ndio studio kubwa ambayo network ikiwa iko chini haikubali hapa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kubadilisha bando kidogo.
Yeah, man.
Yeah.
High Table Sound.
Noma, noma, noma.
Barnaba, wewe ni CEO wa High Table Sound.
Yes.
High Table kuna wasanii wapatao watano kama sikosei. Wow, nice, nice. Hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo Barnaba ambayo alikuwa nayo. Ndio ilikuwa sisi ambao tulikuwa tunayazungumzia.
Ndio. Ndio.
Kwenye High Table Sound pale lebo yako kuna Mula, kuna Zidi, kuna Nasbam, kuna Jojo, kuna Major Keys.
Kuna Nasi, kuna Jojo. Yes. Yes.
Lakini bado hatujaona uwepo wao sana hawa vijana, na hawa vijana ni moja kati ya new generation ambayo mimi binafsi yangu ambayo nimeshapata muda kukaa na kuwasikiliza, naamini watakuwa ni vijana hatari sana.
Sure.
Kitu gani ambacho kinafanya hawa vijana wamekuwa wanachelewa kutoka?
Lebo yangu ni changa, bado ni ndogo. My position when you coming outside, position yangu ni kubwa, heshima yangu ni kubwa. Lakini ukubwa wa nafasi ya mtu mmoja binafsi si nafasi ya watu wengi unaoitengeneza.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo ninaamini ni kijana ambaye nina ndoto na dreams za kuwa na lebo kubwa kama zilivyo lebo zingine, kama zilivyo Wasafi, zilivyo The Industry, Kings Music. So lebo yangu ni changa, ila sitishwi na kuwa lebo yangu changa kwa sababu naamini product yangu ni kubwa na inaweza kufanya mapinduzi kwenye jamii yetu, kwa sababu muziki ninaotengeneza au product ninazozitengeneza ni kubwa kuliko vile vitu ambavyo watu wanawaza. So now believing my music is the best and everything's going to be okay. And then pia sina wasiwasi na hilo, kama nilivyokuambia lebo yangu ni changa, taasisi yangu ni changa, na jaribu kupata kidogo na gawanya huku pia kuleta huku ili vijana waende. Kazama bridge, lazima nivushe vijana wengine pia kwenye ndoto zao, lakini naamini everything's going to be okay. Lebo yangu itakuja kwa vizuri na mtasikia wanamuziki wazuri. Mambo mengi yanatengenezwa, vitu vizuri havitaji haraka.
When I'm ready I'll give the details what's going on. Ila mambo mazuri. Na hivi karibuni mtasikia tu wasanii wa Itebo na mtasikia bidhaa za kutoka Itebo.
Sawa. Kitu ambacho mimi nahitaji kujua kwa Barnaba. Barnaba, hii leo hii ni ngoma gani kali ambayo akipanda kwenye stage akiperform hiyo ngoma na anasema yes, sasa hapa mimi ndo shughuli yao imekwisha, wote waliokuwepo hapa.
As I told you, my music is the best. Everything is the best on the best. Kila unachokiona kimekimba, nimetoa, nimerelease. People that loving Barnaba so much, people that respect Barnaba. You know, I can't be Barnaba without my people. Kwa watu wa Tanzania wanapenda Barnaba, wanamsupport Barnaba. So kila ninachokipanda, kwa sababu kuna wimbo fulani mimi naupenda sana, lakini kuna mshabiki haupendi, kuna mshabiki mwingine anapenda. Kwa hiyo mara nyingi sinaga nyimbo mbaya unaiona nimeannounce mbele ya wananchi. Kila unachokiona nimekifanya kizuri na nyimbo zangu zote ni favorite, lakini napenda kujisikiliza na napenda muziki wangu kuliko kitu chochote duniani. Yeah.
Yeah, sure. Tukimzungumzia Barnaba tutazungumzia msanii mmoja kati ya wasanii ambao wana comeback nzuri sana.
Ndio.
Tutegemee lini kuona Barnaba anafanya international collab?
Man, I can't wait to introduce. You know, kuna good news kama unaona mitandaoni na tizi EP yangu au short album yangu inakuja inaitwa Refresh Mind EP. Ukiniuliza kwa nini Refresh Mind EP, tuna 3 months ago back tumetoka kwenye miezi mitatu ya corona, stress, uchumi kushuka, maisha kuparanganyika, watu kuwa na stress za kukizi mahitaji yao kwenye familia, stress za kwenda kukizi familia zao, watoto shuleni, wazazi, maisha kuwa maduni, tumerudi chini kiuchumi.
Yeah, man.
Kwa hiyo ni muda wa kurefresh mind. We go back to the mood, we go back to the energy. So that's it. EP yangu nimeita Refresh Mind EP. Lakini hashtag zake ziko tatu zinasema vibe halisi, mdundo halisi, mziki halisi. Local content is the best. Kwa hiyo niko kwenye mchakato ku release EP yangu mpya, itakuwa na nyimbo 10, lakini kuna side A na side B.
Yo, yeah.
Side A nimeimba Barnaba mwenyewe na collab tatu za wanaume. Side B ni Barnaba na madem tu. Sasa nadhani unaelewa shughuli ya Barnaba akiwa anaimba na watoto wa kike. Hebu rudi nyuma kwenye Siri featuring Vanessa, rudi kwenye Cha Usiku featuring Vanessa, rudi kwenye Njia Panda featuring Pipi, Wrong Number featuring Lina, Dayna Nyange nivute kwako.
Kali. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Barnaba ni one of the king akifanya collaboration na madem. So man, I can't wait to introduce the vibe, man. People that know Barnaba, people that love me.
Yeah, man.
Kwa hiyo ni noma, siwezi kukuelezea, lakini I can't wait to introduce the vibe. Na niwaambie to you guys, sija yani no, ay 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 ay.
Yeah. Yeah. Nice man, nice man.
Noma. Ndio.
Barnaba, kitu ambacho mimi nahitaji kujua zaidi kutoka kwako wewe.
Ndio. Ndio.
Tumeona this time tuseme sijui imekuwa ni kama fashion, wasanii wengi ambao tayari wana majina utakuta labda mathalan wakienda kwenye mall ama kwenda town utakuta wako na bodyguard wanavimba, lakini Barnaba tumuonagi sana na bodyguard wala wapambe wapambe wengi. Ni kwa nini? Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mna energy kubwa, una jina kubwa.
You know, I don't need a bodyguard because my Jesus is bodyguard, my godness is bodyguard, because I believe in God for everything all the time. So sitishi mimi na mtu yoyote. Alafu naekaje bodyguard kwa wananchi wangu wanaopenda muziki wangu? Lakini haimaanishi kama sipendi bodyguard. Napenda security na huwa na security, lakini kuna sehemu zinanihitaji security. Lakini pia mimi ni one of the best musician ambaye naishi kwenye normal life, kwenye maisha ya kawaida, na I'm really happy kuishi kwenye normal life kwa sababu I'm just feel comfortable. Wananchi hawaniogopi, siwaogopi, rahisi kunifikia, kunishauri, kunikosoa, lakini hata nikikwama huwezi kunijua, nikiwa na mafanikio huwezi kunijua. Kwa hiyo wazungu wanasema don't show some people what you got sometimes, and gentlemen sometimes you should keep silence. Kuna maisha mengine sio lazima kila mtu aone. And then pia kuwa na bodyguard ya maisha ni kitu kibaya, lakini ni vizuri kwenye sehemu zinazostahiki bodyguard. Lakini sehemu kama mall nimeenda kununua vitu kama raia ya kawaida, naweza nikaenda mimi na mtu mmoja, watu wawili wananitosha, lakini kama inaniradhimu sehemu nahitaji security sawa. Lakini nadhani nimeishi kwenye maisha ya sanaa ya kutokuwa limbukeni, nimekaa kwenye industry yenye mafunzo, discipline, thinker capacity yangu ni kubwa, permanent relationship yangu ni kubwa kwa wananchi, kwa wadau, watu mbalimbali. Nimekuwa sio sehemu ya kushangaza watu kuliko kupendwa. Unajua kuna kushangaza na kuwa kituko, wewe ukajisi kama watu kuna kushangaza, yani watu wanakushangaa kwa mambo unayofanya, alafu ukajisi kama unapendwa, alafu kuna kufanya vitu vyenye stahiki watu wakafurahia na waka appreciate.
Yeah, man.
Kwa hiyo kama nafanya muziki wa ku appreciate watu wanapenda, people they loving the content, the sound, siwezi ogopa binadamu because I believe in Jesus and I believe in God for everything.
Yeah.
My Jesus, my godness is bold God already. Lakini Nitaenda na security kwenye sehemu inayostahiki, lakini kama si stahiki si lazima sana.
Yeah, sure.
Siwezi mimi naenda mpaka sokoni kununua vyakula mzee, naenda mpaka magengeni. Kwa hiyo siwezi kwenda na security gengeni mimi because I'm a normal person. Mimi ni mtu wa chini wa kawaida tu. Yeah.
Barnaba, umezungumzia ukaribu wako na wasanii wengi wa kike. By the way, tuliona Shilole ni moja kati ya watu wako wa karibu sana.
Ndio.
Takriban wiki kadhaa zilizopita tuliweza kuona katika mitandao ya kijamii mbalimbali Shilole akiwa amepata matatizo ya mume wake Uchebe. Lakini kuna watu wengine wamemshauri Shilole dai talaka, mfungulie kesi Uchebe. Kuna watu wengine wamwambia Shilole kaa chini, ongea na mume wako, haiwezekani labda itakuwa kuna tatizo. Wewe ukiwa kama Barnaba unamfahamu sana vizuri vilivyo Shilole, unamshauri nini Shilole?
Waswahili wanasema pambani na hali yake, lakini she's my sister, Shilole ni dadangu pia. So many things tumefanya huko before zilishapita, lakini she's my sister, tunaheshimiana sana, dada yangu kipenzi.
Yeah, sure.
Uchebe is my friend. Mambo ya ndoa yana siri kubwa sana ndani. Ndoa ni karama, sio vitu vya kuwa na judgment. Judgment iko kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na mpaka watu walifikia tu kuoana, ups and down ni vitu vya kawaida.
Yeah, sure.
Lakini binafsi yangu pia nikiwa kama gentleman, siungi mkono mwanamke kupigwa namna ile kama ni kweli, lakini najua hasira nazo zinapelekaga kufanya maamuzi ambayo unaweza ukajutia. Na mimi Uchebe ameteleza, lakini sitaki kuingilia sana mambo yao kwa sababu siyajui, lakini nawapenda. Uchebe nampenda, Shilole nampenda, napenda familia yao. Kuna ukimfuatilia busara na hekima vizuri, Uchebe amemsaidia Shilole kwa namna fulani kumleta kwenye leli fulani, na kwa hiyo mimi sio mwepesi kwenye kuhukumu mambo kama hayo mara nyingi, lakini naombea Mwenyezi Mungu afanyie heri, wamalize kwenye heri, na wote wawili wajisahihishe kwenye makosa aliyokosea.
Yeah, man. Yeah, sure.
Kama Shilole alimkosea Uchebe akasababisha hayo, hajirekebishe, na kama Uchebe alikosea kumpiga mwenzie kulingana na mambo mengine, basi ajirekebishe. Lakini Mwenyezi Mungu afanyie heri. Mambo mengi nadhani wanajua wewe wenyewe. Yeah.
Yeah, man. Barnaba, asante sana kwa hilo. Kitu ambacho nahitaji kujua, kuna wenzako ambao ulianza nao vizuri, akina Mataluma, Pipi, Amini Mwinyi Mkuu, Mwasiti, Kajanito, hawa wote wamekuwa kama wanasuasua, lakini Barnaba bado umekuwa unaendelea kumaintain game ya muziki ya Bongo Flava ya Tanzania. Ni kitu gani ambacho kinakufanya bado umekuwa unaendelea kumaintain kila siku, bado wewe uko kwenye mainstream nzuri, Barnaba?
Sure. Mimi sio mtu kwanza kitu kizuri ambacho najivunia mimi ni mmoja wa wasanii ambao hawa blast mara nyingi, yani hawana mavurugu mengi mara nyingi. Vurugu zangu zinakuja mara moja na kwa muziki mzuri tu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Tanzania walinipenda kwa sababu ya muziki wangu, sio kelele wala sio noise wala sio skendo wala sio makosa yangu ambayo nimejikwaa huko nje. Kwa hiyo nimedumu mpaka leo, sio kwa sababu najua kuimba, sio kwa sababu eti na wakonga watu nyoyo, hapana. Ni kwa sababu ya permanent relationship communication, nidhamu, interaction na wananchi wangu, appearance, presence yangu kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo nawakilisha kauli zangu kwa watu wanaonizunguka na wanaonitazama, maadili unavyoniona kwenye kazi yangu, mazungumzo yangu kwenye interviews mbalimbali, mahojiano yangu mbalimbali, lakini pia record ya matukio ambayo ninafanya wala vizuri. Lakini wanasema the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Kauli ndogo, speech ndogo inaweza kukutoa kwenye lane na watu wakakudharau, au neno dogo linaweza kukupandisha grade na ukajikuta umekuwa overvalue. Kwa hiyo mara nyingi tuchunge kauli tunapokuwa wasanii. Wasanii ni vioo vya jamii. We giving back to the community. We should be very careful for everything that we did. And kuwa mwanamuziki au kuwa msanii au kuwa kioo cha jamii haimaanishi ulipresent sanaa chafu. Sanaa ni kazi, sanaa ni taaluma, sanaa ni elimu kwa vijana wanaotazama. Kwa hiyo tunabidi tupeleke mrejesho mwema kwa vijana wanaotuangalia, vimvuli vinavyotaka kuhisi mifano kutoka kwetu. Kwa hiyo
Yeah, man.
namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kupitia kwenye changamoto hizo. Bwana, kuna dili kubwa hii, naweza nipokee simu? Naweza nipokee kidogo?
Pokea, lakini wananchi wasikie.
Bwana, nimekusahau Margaret, lakini nakutumia dakika moja sasa. Simu yangu leo ilikuwa imekata. Sasa nakutumia kwenye namba yangu ya Voda.
Anaitwa Barnaba Classic, by the way, tuko naye kwenye kibano ya Clouds Plus TV.
Yes. Yes.
Ni takriban nusu saa tu tunazungumza naye hapa, tujushana mengi ambayo anaendelea katika muziki wake na ramani ya muziki wa Tanzania.
Kwa hiyo yeah.
Barnaba,
Kwa hiyo
okay?
Kwa hiyo nimekuwa mwanamuziki mzuri sio kwa sababu tu ya sauti yangu, sio kwa sababu ya ustaa au maarufu nilionao, kwa sababu Watanzania waliniamini kwenye muziki, wakaniamini kwenye maisha yangu ya muziki. Ninajikwaa sometimes because nobody is perfect. You can't be perfect 100%. Lakini kuna muda napokea comment, napokea changamoto, lakini pia sijawahi kutaka kushindana na mtu.
100% bro.
Nafanya pale ninapopaweza, wakipokea sawa, wakinikosoa sawa. Ikienda zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, isipokwenda pia najaribu kuangalia wapi nimekosea and everything's gonna be okay. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa ni mazuri kwa sababu watu wananiamini. Napokea tena simu kidogo Anania.
Cha kubonyeza.
Hello.
Bonyeza baba. By the way, hii hapa ni kibano ya Clouds Plus TV.
Ndio niko sasa hivi, niko live. Hebu kata mara moja naongea.
Mimi naitwa Anania Junior, niko hapa, niko na Barnaba Classic kuzungumzia vitu ambavyo vinavyoendelea katika ramani ya muziki wa Tanzania. Barnaba, nikirudi kwako, ni kiasi gani cha fedha? Ni kiasi gani cha fedha ambacho mtu akikuwekea sasa hivi, bwana Barnaba, kata rasta, utazikata rasta zako?
Sijawahi kushurutishwa kwenye mifano. Mimi niko kama Yesu kidogo, kumradhi kwa hilo. Kama Yesu alivyojaribiwa na
Imetokea mtu amekuja na mzigo. Okay, let's say nimekuja bwana Barnaba na milioni 1, vipi nikukate rasta, uko tayari kukata?
Narudia tena kujibu somo, nadhani mimi nitakuwa ni msanii kwanza nimekujibu kwenye I see you baby. Namuona baby amecomment hapo. Yeah, I love you very much.
Oh,
Kwa hiyo mimi nataka niseme
okay, ndio huyu. Okay, Ryan the boss.
nataka niseme kitu kimoja.
Man, subiri Barnaba, umetuambia baby.
Mimi nataka niseme kwanza kwenye jibu lako.
Barnaba, subiri Barnaba, umetuambia baby. Kwa hiyo maana huyu ndio shemeji yetu.
Tuendelee na topic ya Anania. Wewe ni mwenyeji, hata nyumbani ushafika Anania. Kwa sio kuuliza maswali haya.
Wa Tanzania, mimi ni mwenyeji la Tanzania, nataka kumjua.
Wewe ni Mtanzania ukiwakilisha wengi inatosha. Yaani Anania gapo kwa hiyo mimi Anania sijawahi kujaribiwa kama Yesu.
Barnaba, sawa. Shemeji tumekuona Ryan the boss.
Yesu aliambiwa na shetani, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate.
Okay?
Kwa hiyo mimi siwezi kupimwa kwenye imani za fedha juu ya kitu ambacho nimekipenda zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo I love my hair, this is my sign. Whoever atakayekuja kuleta kamari juu ya nywele zangu, nitamwambia nisaidie kama unania kunisaidia, sio kunichezesha kamari juu ya kitu ninachokipenda. And that's it.
Sawa. Tutegemee lini Barnaba kufunga ndoa na shemeji yetu?
Jambo la heri, jambo la heri, Mwenyezi Mungu akijalia, jambo kwa ni jambo la majaliwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, muda wote ninapokuwa tayari basi nitawajuza kina Anania na tutakula ubweche. Lakini ndoa ni jambo la heri, ndoa la baraka, panapo majaliwa nitaambia, kwa sababu mapenzi hata sisimizi na nzi wako juu kwenye mapenzi. But mimi I'm really happy kwenye relationship, na furahia mahusiano yangu and everything's going to be okay and I'm really happy no matter what, no matter how. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia ndoa, inshallah, inshallah, tuseme inshallah, inshallah.
Oh, Barnaba Classic. Vipi kuhusiana na management? Uliona ulipost ukiwa na Seven, unafanya naye kazi vipi? Uko na nani katika kazi zako kwa sasa?
Nani?
Tunaona na Seven Mosha uliposti.
Ndio. Seven, she's my sister. Seven dada yangu. Seven dada yangu ambaye ananisupport. Unajua kusupport sio lazima mtu uwe chini ya management. Unaweza ukampigia Seven banda, nimekwama hapa, nisaidie mawazo, akanisaidia. Lakini ni mmoja wa manager ambao nawapenda. One of the big dream pia, kama siku ikija kutokea akawa manager yangu nitafurahi. Lakini mmoja wa manager ambao ananiinspire kufanya nao kazi. Yeah.
Lakini kwa sasa hivi management yako kwa nani? Bado uko na Tudo?
I own myself, mimi ndio boss, mimi ndio CEO, ndio signatory mkuu. Waliobakia huko chini yangu wote ni monitors ambao wanatumwa na wanaagizwa kama vibaraka au kama waajiliwa.
Kwa mkurugenzi ni wewe, signatory ni wewe, CEO ni wewe, walio chini wanatumwa tu.
CEO. CEO, as you can see.
Kwa nini hivyo mzee wangu?
Oh, CEO. Ni maamuzi. Yeah.
Yeah, man, yeah man.
Ni maamuzi, kila kitu ni maamuzi tu. Unajua uwezo wa kufikiri na kuumudu majukumu ni wewe mwenyewe unavamua. Ila ukihisi umeshindwa basi unakabidhi watu. Haimaanishi ma CEO wote wanaoongozwa na watu ni kwamba wameshindwa kukidhi majukumu yao, kufanya majukumu yao, hapana. Bali wanakuwa wameamua kupunguza mzigo wa kazi zao. Kwa hiyo hata mimi I think I'm fine na nimeweka watu ambao wanaweza kufanya kazi zangu zingine majukumu yakaenda.
Barnaba, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo, hebu tuambie kidogo kuhusiana na hii Fresh Mind EP kidogo.
Refresh Mind EP ni albamu yangu ambayo itatoka kwenye digital platform na sehemu zingine zote, na tutachapa CD 500 kama gifted. Kutoka kuna uzinduzi ambao utaongozana, tunazungumzia miaka 17 Barnaba kwenye game since anaanza game, lakini 17 years, mwaka huu tarehe 8 mwezi 8 8 birthday yangu natimiza miaka 18 kwenye industry.
17 years on the game. Nice bro.
Sisi tangu nimeanza game.
Bwana, wewe ni sasa kama na sokwe mzee. Umekwepa mishale mengi sana mzee wangu.
Si jambo la kitoto.
Congratulations kwa hilo.
Si jambo la kitoto.
Eh?
Thank you so much. Yeah. Kwa hiyo kutakuwa kuna show documentary yangu ambayo inazungumzia story ya maisha yangu, nilivyoanza, nilipotokea. Kutakuwa kuna uzinduzi wa show Barnaba, tutatangaza date, ukumbi ni wapi. Kutakuwa kuna asante zangu kwa wale watu wote ambao wameweza kuparticipate. Kutakuwa kuna mnada wa Barnaba. Kutakuwa mpaka kuna nguo za Marehemu Ruge ambazo amewahi kunipa nivae, nitazipiga mnada pia kwa mtu atakayeweza kufika dao kununua.
Wow.
Kutakuwa kuna vitu ambavyo nimewahi kuvipenda nikiwa utotoni, nitaviuza pale kama kumbukumbu, mtu akapenda. Kwa hiyo kuna mambo makubwa yanakuja. Yes.
Umezungumzia mnada mzee wangu, nikatamani, ila mimi kutokana na mwili wangu siwezi kupata fulana yako mzee.
Kabisa. Sasa hivi sasa napiga gym, nimetanuka na mwili mkubwa sana, kwa hiyo unaweza ukajipatia hata boxer.
Okay, by the way anaitwa Barnaba Classic. Barnaba, kabla hujaondoka, Barnaba, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Tutegemee kuona kolabo yako labda kati yako wewe na Diamond au Harmonize au Alikiba. Watu wengi wamekuwa wanatamani sana hivyo vitu. Tutegemee lini?
Uweza mimi nina collab zinakuja hapa kali sana. Barnaba featuring siwezi kuzitaja, wacha tusubiri kwenye EP.
Taja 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 Barnaba, wananchi wanakupenda sana.
Wacha tusubiri.
Kwa hiyo tutegemee kolabo yako kati wewe baina yako wewe na Harmonize.
Mimi na collab na Harmonize. Kuna mambo mengi mazuri. Iko collab yangu mimi na Harmonize tunafanya, Mwenyezi Mungu ajalie. Na collab na wasanii wengi.
Tutegemee kolabo kati yako wewe na Diamond Platnumz.
Tegemea, why not? That's my friend. Damn, Platinum is my friend, is my young brother. Rafiki yangu tumeanza game namuona moja wanamuziki wakubwa ambao wamefanya muziki vizuri. One of the best icon Tanzania.
Kuna mtu hapa, kuna mtu amenidokeza, anaambia anataka kufahamu ukaribu wako wewe na Dully Sykes ukoje?
Uko vizuri, uko vizuri. Dully Sykes, kuna Raya Sykes, mtu na brother. Kwa unaelewa hapo.
Eh?
Anania, unajua wewe ni mtu wa nyumbani, sema unajaribu kunichokonoa. Yaani ghafla umegeuka sudi.
Watu wanauliza, okay, Raya Sykes ndio yule ambaye ndio baby mama wako. Kwa hiyo Dully Sykes ama ni shemeji yako?
Yaani kama tungekuwa kwenye kula za maoni ningekwambia chukua daftari la kula pigia tiki.
Kwa hiyo maana hiyo ndio ambao ulisema hapo, kwa hiyo ndio yako yeye na Raya Sykes.
Sasa mambo ya ndoa wewe usiyazungumzie kwa sababu ni vitu vya surprise. Naona unajitia mwanasiasa ambaye unanichokonoa, lakini ndoa ni jambo la majaliwa kama nilivyokuambia. Cha msingi nimekwambia familia hiyo ni kubwa.
Eh.
Kuna Raya Sykes, kuna Dully Sykes na kuna Barnaba Sykes.
We.
Oh, yani tegemea hilo.
Barnaba Sykes.
Na jambo zuri, Dully Sykes leo ana show Kigamboni, nimpigie promo kaka hapa. Shemeji Lawi.
Shemeji. Sema shemeji. Hebu sema shemeji Dully Sykes.
Atakuwa na show Kigamboni leo, watu waende.
Sema kwanza hivi.
Nolasco. Sasa tuendelee. We go back to the mood, we go back to the mood. Kama nilivyokuambia, yes, as I told you. Kwa hiyo tuombe Mungu, mambo mengi ni mazuri yanakuja.
Sawa, okay, Barnaba, una watoto wawili. Kila mtoto analelewa na mama yake au watoto wote unaishi nao mwenyewe?
Yes. Watoto wangu niko nao, nadhani vitu sio watu kuvijua sana, hata sisimizi wanazaa. But I love my child and I love my kids so much. And then pia wanaishi vizuri and I thank God for everything. That is the best blessing in my life. Wanaishi vizuri, kuna muda wanakuwa kwangu, kuna muda kwa mama zao, na kuwa na watoto sehemu tofauti kwa
Barnaba ni kioo cha jamii. Tunataka tujifunze kupitia Barnaba. Wengine wamekuwa wakiamini kuachana ni kutengeneza uadui. Vipi kwa Barnaba hilo liko vipi? Anapokuwa na mpenzi anapoachana naye.
Sio jambo zuri. Sio jambo zuri. Kuachana na mpenzi wako haimaanishi mwe maadui, mnakuwa marafiki, mnasaidizana, hususan mnapokuwa wazazi. Na mwanaume kweli achani na mwanamke kwa ugomvi bwana. Mwanaume kweli anachana kwa mwanamke na amani, peace kabisa, wanasalimiana, undugu, hata kusaidiana mambo mengine. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Yaani ni uadui kama umeamua kumove na maisha yako mazuri tu, kila mtu anashika njia yake vizuri kwa usalama. Yeah.
Tumekuwa tunaona baadhi ya wasanii wengi sasa hivi mbalimbali ama kampuni mbalimbali. Barnaba, hilo kwako liko vipi? By the way, anaitwa Barnaba Classic, ndio tulikuwa naye hapa kwenye kibano ya Clouds Plus TV. Tumepiga naye story kuhusiana na mengi sana ambayo yanaendelea kuhusiana na muziki wake, maisha yake, lakini pia tukagusia hata kwenye upande wa siasa kwa wale ambao wasanii mbalimbali waliojitoa na kuweza kusubutu, maana unapofanya jambo unakuwa umethubutu. Ehe, ameongelea mtazamo wake. Mi naitwa Anania Junior. Kubwa tu zaidi, endelea kuangalia Clouds Plus TV, naendelea kuwa karibu na Kibano. Kibano huwa kinafanyika kila siku za Jumanne. Jumanne tutakuwa na viongozi wa siasa mbalimbali, lakini Alhamis itakuwa ni package special kwa ajili ya wasanii na watu maarufu ambao wanafanya vizuri kwenye industry tofauti ya hapa nyumbani hata nje ya Tanzania. Mimi naitwa Anania Junior, unaweza kunifollow hapa kwenye Instagram kwa kuandika Anania_Junior. Kubwa tu zaidi, nataka nikupe mchongo mmoja ambao wewe unatamani kuwa mwanafamilia wa Clouds Plus. Kuna kitu kinaitwa Magna, unaweza kuingia hapo sasa kwenye simu yako ukaandika www.magna.tv. Unapoingia kwenye Magna TV, basi hapo utaweza kuona vitu vyote ambavyo vinavyoendelea kupatikana ndani ya Clouds Plus TV. Mimi nawapenda sana na tukutane Alhamisi ijayo kunapo majaliwa. Chao.